Tegue.
Haiko.
Niki mara pap Mbarikiwa kahukumiwa miaka 3 jela na siku 14 eti kosa hajasajili kanisa, wakati taratibu zote na vigezo vyote alifuata, ila serikali kakataa kumsajili bila sababu za msingi. Hiki ni kitendawili kikubwa, au kuna jingine jipya nje na usajili? Maana kama ni makanisa mengi hayajasajiliwa na misikiti mingi haijasajiliwa, ila hii ya Mbarikiwa ni kitendawili. Maana haijawahi tokea mchungaji kwenda jela eti kisa usajili, wala shehe kwenda jela. Jamani, nipeni jibu, nipeni jibu.
Mimi najibu la kitendawili chako, jibu ni vibaka aliyowasaidia kuacha bangi na madawa ya kulevya, makahaba na majambazi aliyowasaidia. Yamkini kuna mtu alikuwa ananufaika, huyo ndiye kamshitaki. Jibu langu ni hilo, nimepatia.
Aya, wewe ndo hujui kabisa. Pori nkonyofu nungu hapana we.
Huyu jamaa huyu alikuwa anaongea, alikuwa anaikosoa serikali mpaka inakosoka. Itakuwa sababu mimi nadhani ni kati ya haya atakayoongea. Dogo wewe si unajua?
Hapana, ila ninachohisi mimi itakuwa ni ule mkataba wa bandari aliyokosoa. Kama sivyo itakuwa ni ile la Ngorongoro akina Tundu Lissu kuzuia kuingia. Kama sivyo ni watu wa Bagamoyo. Kama sivyo ni ile klipu aliyosema CCM mnatawala kwa damu, mtaondoka kwa damu. Labda ni hiyo, ama kama sivyo ni ile aliyosema kadi ya Gwajima chukueni na ubunge chukueni, ila ubili wake mwachieni. Ama kama sivyo ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kama sivyo ni korona na watu wake wanalipa kisasi kwa namna alivyowakwamisha. Sina jibu jingine zaidi ya hilo, nimepatia. Babu, toa jibu.
Babu, subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi nilikuwa nafikiria hivi, nani? Huyu atakuwa alikuwa Timagu, alikuwa anamsifia sana Magufuli. Na Magufuli wote wamepitia hizo heka heka kama akina Sabaya. Nimepatia eti babu?
Hapana, na mimi sijui, labda tumuulize bibi yenu atakuwa na jibu. Mimi sijui.
Hui, hui, hui. Mimi sipendi ushairi. Mimi sijui kabisa, sijui. Ila mimi rwangu mimi nilikuwa nafikiria kwa kuwa alikuwa na wakosoa manabii wakubwa na wale wachungaji wakubwa wa CVCB wale, na alikuwa na wakosoa, mara wanakula sadaka ya watu, mara sijui. Wewe, mimi sitaki ushahidi, sitaki ushahidi. Lori ninafikiria mengi sana. Huyu kijana mabambonire, bambonire. Hey.
Sasa babu, nani atakuwa na jibu la swali hili? Sasa mimi nilikuwa nafikiria babu, mpe mji yule aliyehukumu kesi hii. Kwani nani alihukumu kesi hii? Na mwendesha mashtaka alikuwa nani? Au mpe mji babu atupe jibu.
Mwendesha mashitaka alikuwa ni Dominic Mushi, hakimu ni Ntumo chini ya Kantimbo, na usijui kama watatoa majibu, ila huyu kijana Mbarikiwa alikuwa mwenye haki.
Haki alikuwa pigania utu na ubinadamu. Mungu simama, Mungu simama mwenyewe, hukumu kati yao na yake. Kitendawili hiki ni wewe tu Baba uwezaye kukitegua.